Una uwezo wa kuitwa na ukaitika baada tu ya kusikia ule wito ambao umeitwa, lakini pia una uwezo wa kuitwa na ukaamua kupuuzia ule wito japo umeusikia, lakini pia una uwezo wa kutoitika kwa sababu haujausikia wito. Kuna mambo mengi sana ambayo tunaweza tukajifunza na kuangalia katika habari ya wito. Mara nyingi sana huwa tunadhani kwamba tukizungumzia habari ya kuitwa, tunadhani kwamba ni lazima mtu uwe na huduma kubwa, uwe labda na kanisa kubwa, uwe na labda unafanya uinjilisti kwa namna kubwa na ya kipekee sana. Kuna namna vile ambavyo mara nyingi sana tumekuwa tukiutafsiri wito. Lakini leo nataka nizungumzie wito katika picha nyingine ya kipekee sana. Tunapozungumzia habari ya wito, hata wewe kukubali kuwa Mkristo ni wito. Hata wewe kukubali kumpokea Kristo ni wito, kwa sababu kwanza ni jambo la hiari yako, sio jambo ambalo unalazimishwa na mtu yoyote. Watu wengi sana huwa wanapokea wito wa kuwa Wakristo, lakini kuna ambao wamepuuzia, kuna ambao wamesikia lakini wakapuuzia, lakini kuna wale ambao walisikia na wakakubali. Sasa nikurudishe nyuma kidogo kwenye hadithi fulani hapo kwenye Biblia, wakati ambako Yesu anaita wanafunzi wake, wakati ambako Yesu anachagua wale wanafunzi wake. Anakwenda kumuita Yakobo na Yohana, wana wa Zebedayo. Tunajua wanafunzi wa Yesu wote walikuwa wakijishughulisha na shughuli mbalimbali kabla hawajaingia kwenye huduma kufanya kazi na Yesu. Yakobo na Yohana walikuwa na baba yao Zebedayo wakifanya shughuli za uvuvi, na Yesu akaenda kuwaita katika eneo lao la kazi. Aliwakuta katika mazingira yao ya kazi za kila siku. Ukisoma sura hii ya Mathayo sura ile ya 4 na mstari wa 21, 22, inazungumzia namna jinsi ambavyo Yesu anaita hao wana wa Zebedayo. Mstari wa 22 unazungumza kitu kizuri sana. Biblia inasema kwamba baada ya Yesu kuwa amewaita Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo, mstari wa 22, kitabu hiki cha Mathayo sura ya 4 22 inasema kwamba wakakiacha chombo, wakamwacha na baba yao, kisha wakamfuata Yesu. Ukija kuangalia kuna vitu viwili hapa ambavyo nataka tuzungumzie katika habari ya wito. Tunapozungumzia wito wa kiungu, ukiachilia na huu wito mwingine, kuna aina nyingi sana za kuitwa, lakini tunapozungumzia wito wa kiungu kuna mambo mawili ambayo nataka nizungumzie leo. Jambo la kwanza, wito wa kiungu mara nyingi sana katika mitazamo ya kibinadamu unakuwa mgumu kwa sababu unahusisha mambo mawili, ama wito wa kimungu huwa unaathiri mambo mawili katika maisha ya binadamu. Jambo la kwanza, huwa unaathiri mahusiano yetu sisi na vitu ambavyo tumezoea kufanya. Huwa unaathiri maisha yetu na zile shughuli zetu za kila siku. Kama umekuwa wewe unajishughulisha na vitu fulani katika maisha, labda kwa sababu ya kuingizia kipato cha kila siku, unapokubali wito wa kiungu, kuna namna fulani vile ambavyo utabadilisha shughuli zako za kila siku. Kuna namna fulani vile ambavyo utabadilisha mwelekeo mzima wa maisha yako ya kila siku. Lakini pia wito huu wa kimungu unapoukubali ama unapousikia na kukubali kupokea, ni lazima utabadilisha mahusiano yako wewe na watu. Ukiangalia Yakobo na Yohana walikuwa ni wavuvi. Wakati ambako Yesu anawaita, ilibidi wao wakubali kuacha chombo chao. Wanaposema chombo, wanazungumzia lile boti walilokuwa wanatumia kufanya shughuli zao za kila siku. Wako watu wengi sana ambao walipoitwa kwenye Ukristo na kumpokea Kristo, waliacha baadhi ya vitu vyao ambavyo walikuwa wanafanya. Nachojaribu kuzungumzia simaanishi kwamba kila ambaye amekubali kumpokea Kristo anahitaji aache kazi anayofanya. Lakini nachojaribu kusema ni kwamba kuna namna moja ama nyingine lazima huu wito ukiupokea, kuna namna fulani utabadilisha maisha yako ya kila siku. Aidha katika shughuli zako za kila siku, kama kuna namna vile ambavyo ulikuwa unafanya maisha yako kwa namna fulani ya ubabaishaji ama ujanja ujanja kwenye shughuli zako za kila siku, unapopokea huu wito lazima kuna jambo ambalo litabadilika. Lakini pia mahusiano yako wewe na watu. Tunaambiwa hapa wana wa Zebedayo walimwacha baba yao katika shughuli, nao wakamfuata Yesu. Ukiangalia katika mtazamo wa haraka haraka huwezi kuona hili, lakini ukiangalia kwa undani zaidi, huyu ni baba yao, labda wameishi nao kwa miaka mingi katika shughuli hii, na yeye labda ndio amewafundisha kazi ya uvuvi, na yeye ndio labda amekuwa akiwaongoza katika mambo fulani fulani kwenye maisha. Kwa hiyo tendo la kumwacha baba yao na kumfuata Yesu, kuna namna fulani ambavyo lazima tu ingetikisa mahusiano yao ya karibu kati ya wao na baba yao. Na ndivyo jinsi ilivyo katika mwito huu wa kimungu. Mara nyingi tunapoitwa katika mwito huu wa kimungu na tukausikia, tukaukubali na tukaupokea, mara nyingi sana huwa unaathiri mahusiano yetu sisi na baadhi ya watu ambao tuko nao karibu. Wakati mwingine pia hata wale marafiki ambao tuliwapenda sana, kuna wakati mwingine huwa tunajikuta kwamba tumewekwa nao mbali kidogo kwa sababu tumekupokea huu mwito wa kimungu. Na wengi sana ambao huwa wanakaa mbali na sisi ni wale watu ambao Wao hawajapokea huu wito wa kimungu. Unaweza ukachukiwa, unaweza ukafarakana na watu kwa sababu tu umekubali kupokea huu wito wa kimungu. Kwa hiyo nilitaka niseme hivi na wewe kwamba unaposikia wito kuitwa katika habari hii ya kuishi maisha matakatifu, unaposikia wito wa kuitwa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, lazima uwe tayari katika haya maeneo mawili. Uwe tayari kwamba huu wito lazima kuna baadhi ya vitu utabadilisha kwenye maisha yako ya kila siku, lakini pia huu wito kuna mahusiano yako fulani na baadhi ya watu ni lazima tu utakwenda kugusa katika maeneo hayo. Napenda sana Yesu anavyozungumza. Mara nyingi sana Yesu amekuwa akitumia kauli ambazo walikuwa wakichanganyikiwa kwa namna moja ama nyingine, lakini yeye alikuwa anajaribu kuwaelewesha kwamba mnapokubali kunipokea mimi, mjue kabisa kwamba mnatengeneza uadui na dunia. Lakini unapokubali kutengeneza urafiki na dunia, umetengeneza uadui na mimi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ni lazima tu tutaenda navyo tofauti kama tu utakubali kupokea huu wito wa kimungu. Na ninachojaribu kusema ni kwamba nataka nikutie moyo kwamba pamoja na yote, iwe mahusiano yako kati ya wewe na baadhi ya vitu vya dunia hii, ama iwe ni mahusiano yako kati ya wewe na watu fulani fulani, haya yote ni ya muda tu. Aidha mahusiano yako kati ya wewe na baba yako ama na mama yako na ndugu zako, haya yote ni ya muda. Aidha ni mahusiano yako wewe na kazi yako ama na shughuli zako za kila siku, haya ni ya muda. Lakini mahusiano yetu sisi na Kristo ni mahusiano ya milele. Lakini upendo wetu sisi na Kristo ni upendo ambao unadumu milele. Unajua kabisa mahusiano yako wewe na ndugu zako huwa yanafikia mwisho pale ambako unakwenda kuzikwa. Ukifa tu mahusiano yako wewe na ndugu zako duniani yanakuwa yameishia hapo, na mahusiano yako wewe na kazi na shughuli zako yameishia hapo. Lakini unapokubali wito wa kuwa na mahusiano na Kristo, huu uhusiano ni uhusiano ambao unadumu milele. Huu ni uhusiano wa maisha yote. Kwa hiyo nataka nikutie moyo kwamba usiogope kulipa hii gharama ya kukubali huu wito, kwa sababu unapolipa gharama ya kukubali huu wito, mbeleni iko faida kubwa sana. Mbeleni iko faida kubwa sana ambayo si ya duniani tu hapa, lakini pia na ya huko mbinguni. Hawa wanafunzi wa Yesu walioitwa na Yesu walipokubali kuacha haya yote ambao walikubali kuyaacha, kuna wakati unakuta Petro anamuuliza Yesu, anamwambia kwamba Bwana, tumekubali kuacha kila kitu, tumeacha familia zetu, tumeacha kazi zetu, ambako naye Petro alikuwa anazungumzia haya maeneo mawili ambayo nimeyazungumzia hapa, habari ya kuacha kazi zetu pamoja na watu wetu. Anamuuliza Kristo kwamba tutapata nini? Yesu anamwambia, anamtia moyo, anamwambia hapa duniani mtapata neema, hapa duniani mtapewa yaliyo makuu, hapa duniani mtakula mema, lakini zaidi ya yote, kubwa zaidi ya hayo yote ambayo mtapewa hapa duniani, lakini mnaahidiwa uzima wa milele. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba pamoja na gharama hii ya kuilipa, bado tunaahidiwa uzima wa milele, na uzima wa milele ndiyo jambo kubwa zaidi ya yale yote ambayo tunaweza tukafikiria. Mungu akubariki sana. Amen.